Karibu tena mtazamaji. Leo ikiwa ni siku ya mwisho kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza kujiunga na shule mbalimbali, msongamano mkubwa unaendelea kushuhudiwa katika baadhi ya shule huko Nyamira, hali hiyo ikidhihirika katika shule ya kitaifa ya wasichana ya Sironga iliyo na idadi kubwa ya wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza mwaka huu licha ya changamoto kadhaa.
Mwanahabari wetu Crispin Otieno yuko huko na anaungana nasi hivi sasa mubashara kwa mengi zaidi. Crispin.
Na Nimrod na Mashirima, nipo katika shule ya kitaifa ya wasichana ya Sironga hapa Nyamira, ambapo hii ni miongoni mwa shule ambazo zilipata wanafunzi wengi zaidi kitaifa, kwani hapa tu wanafunzi ambao wanajiunga na kidato cha kwanza msimu huu ama mwaka huu ni idadi ya wanafunzi 815. Kwa hivyo kumekuwa na changamoto za hapa na pale, lakini shule hii inaendelea kupokea wanafunzi hao. Na kwa mengi zaidi ningependa kuungana na mwalimu mkuu wa shule hii ya kitaifa aweze kutuelezea tu hali mpaka sasa. Tunaona shughuli ni nyingi sana siku hii ya leo, wakati ambapo pia ni siku ya mwisho kwa wanafunzi hao wa kidato cha kwanza kujiunga na ama kujiunga na kidato cha kwanza katika shule hii. Hebu tuambie hali iko vipi mpaka sasa?
Asante, sijui nitumie lugha ya Kimombo ama Kiingereza. But basically, I would like to say that at Sironga Girls High School, we are still continuing to admit Form 1s, today being the last day. The response is good, although it is slow, but basically good. We are looking to receive about 815 girls.
Can you talk to us in terms of capacity?
The capacity is manageable, but with time it's going to be overstretched. Currently, we have ongoing projects, like we are putting up a 3,000 capacity hall and a total number of 6 classrooms to help accommodate that huge number. As it stands, the school is also sitting on a small piece of land, which with the local leadership, we are looking to expand it a little bit so that it can accommodate that number of girls within the school. Yes.
Shukrani sana. Tunaye mmoja wa wazazi hapa ambaye pia amefika. Songa tu hapa karibu, alafu tuambie hali imekuwa namna gani?
Kwa wakati huu nashukuru kwa sababu ya the management of the school, na tena nimeona jinsi vile tulipoanza admission ilipokuwa inaendelea, mimi mwenyewe nimeona shule yenyewe inaendelea kufanya vizuri. Yani problem ambayo itakuwa ni ya kwamba tunaomba serikali iweze kusaidia ili kwa sababu ya namba kuu ambayo imeweza kuongezeka ya watoto, serikali pia iweze kusaidia shule kwa njia ingine ya kusupport kwa upande ya walimu, ikiwezekana walimu waweze kuongezwa ili wanafunzi hawa wasije wakaathirika kwa upande ya masomo. Ni hayo tu.
Shukrani sana. Tutaendelea kuongea na wazazi hapa hapo baadaye. Kwa hivyo ni hali ambayo tutaendelea kuzunguka ndani ya shule hii kuona tu taswira kamili katika maeneo ya mabweni. Kwa hivyo hapo baadaye tutakuwa tunaungana nanyi tena ili kuwajulisha mengi zaidi kuhusu siku hii ya mwisho ya wanafunzi wa kidato cha kwanza kujiunga na shule mbalimbali kote nchini. Rashid na Mashirima, kwenu studio.
Crispin kila siku ya kuita Rashid.
Siku nyingine tutamwekea bango hivi, tumwekee pale kwenye kamera. Sema mrushie fulani huko studio.
Haya, tuelekee sasa Busia ambapo polisi mjini humo wamenasa lori.